Naitwa Anna Makinda, ndio mkuu wa chuo hiki cha Chuo Kikuu cha Kailiki, na hii ndio convocation yao ya sita, ambapo kama ilivyodhihirisha watoto wa kike wanajitahidi sana na imeonekana kabisa wako wengi. Sisi hiyo ni jambo zuri kwamba sasa watoto wa kike wameanza kuona umuhimu wa elimu, na tunadhani kama ilivyo ada lazima jambo lifanyike na utafiti ufanyike, kwa nini watoto wa kike wanafanya vizuri zaidi kuliko watoto wa kiume? Kwa sababu sisi baada ya miaka mingi ya wanawake kuwa nyuma, sasa wanakwenda, lakini sio lengo letu kwamba watoto wa kiume wabakie nyuma, kwa sababu hapo tutakuwa hatujafanya kitu. Kwa hiyo lazima utafiti uendelee kufanyika, kwa nini watoto wa kiume wanaonekana wako nyuma kuliko watoto wa kike. Lakini kwa watoto wa kike tunawapa tano, tunawapa bravo, lakini lazima balance ionekane. Sasa tatizo ni nini kinachofanya watoto wa kiume wako nyuma? Hilo ndio swali. Hatusemi watoto wa kike warudi nyuma, hapana, wenyewe wanaendelea, lakini kuna kitu gani kinachofanya watoto wa kiume sasa kuonekana kama wanakuwa nyuma? Hili ni swala ambalo ni kubwa, lazima lifanyiwe kazi. Na tunaposema 50-50 tuna maana hiyo, ikizidi nayo sio sawa. Lakini sababu gani? Mahali pengi, lakini nimetoka Namibia jana kusimamia uchaguzi wa uchaguzi mkuu. Wagombea wanasema kwetu ukiangalia wasichana chuo kikuu masters ni wanawake, watoto wa kiume 7 ama waendi kabisa shule. Ni kwa sababu gani? Hili swala lazima tuulize, sio salama sana, sio salama hii.
Kitu kimoja ambacho kimenifurahisha sana leo katika hizi awards, nafikiri zaidi ya 95% wamepata wanawake, 90 au 95. Na hii inaonyesha kwamba watoto wa kike kuanzia huku kwenye mfumo wa sekondari, primary, sekondari, tumewekeza sana kama nchi. Kwa hiyo wanafanya vizuri, hata ikifika kwenye level ya juu ya kusoma diploma au degree wanaendelea kufanya vizuri, na haya ni matokeo mazuri sana, na inaonyesha sasa wanawake na sisi tunaweza kushika nafasi mbalimbali, lakini katika uongozi wa chuo, katika masuala mengine yote ya afya. Lakini pia inaonyesha kwamba sasa kuna kazi kubwa lazima tuifanye pia kuwawezesha watoto wa kiume na wao pia waweze kujiongeza zaidi, au tuchunguze kwa nini watoto wa kiume bado hawasogei mbele, wamerudi nyuma. Na nafikiri ni vizuri tujaribu kuleta balance ya wote kuweza kufanya vizuri, watoto wa kike na wa kiume.